Mhusika ambao anajulikana kama Thanos au player namba 230 katika movie ya Squid Game Season 2, ambao jina lake halisi anajulikana kama Choi Seung-hyun, ambao maarufu anajulikana kama TOP. Jina lake ambalo ametumia akiwa kama msanii wa muziki, yaani ukiachana na husika ambao amebeba kwenye movie ya Squid Game, pia ni mwanamuziki ama God of Rap ambaye kiuhalisia amejihusisha katika kazi mbalimbali za muziki wa hip hop kutoka Korea Kusini. Thanos ameingia kwenye mchezo wa Squid Game sio kwa sababu ya matatizo ya kifedha, lakini yeye ameingia kama shauku au kufurahia mchezo wa kikatili kutokana na sifa zake za kutokujali au pamoja na uraibu wa dawa za kulevya zinamfanya kuwa miongoni mwa watu ambao wamehusika katika movie ya Squid Game kwa sifa za kutoeleweka, akionekana kwamba haogopi kifo kabisa na anaonekana ameupenda sana mchezo wa kifo, lakini pia uhusika wake umewavutia watu wengi sana ambao wametazama movie hii ya Squid Game ambao ni msimu wa pili, yani season 2. Katika mchezo yeye Thanos pamoja na wenzake, yani namaanisha kwamba Namyu, wanapigia kura mchezo uendelee hata katika hali hatari zaidi. Wakati huo Song Jin-hyun ambaye ni player namba 456 akiwashawishi watu waweke kura za hapana, yani wasiendelee na mchezo kwa sababu ni mchezo hatari na ni mchezo ambao unaongoza kwa kupoteza maisha ya watu. Mwisho wa yote, uhusika wake umeleta mabadiliko makubwa sana katika hadithi ya Squid Game Season 2. Na katika masimulizi ya Thanos ndani ya Squid Game, kabla ya kujiunga katika mchezo wa Squid, Thanos ametoka kwenye maisha ya anasa, yani maisha ambayo yanatoka Thanos yanakosa maana, akiwa rapa na mtunzi wa nyimbo mwenye historia ya utumiaji wa dawa za kulevya. Maisha yake yanaporomoka na anajiingiza katika mchezo huo kama njia ya kuondokana na hali ambayo imechanganyikana na maisha magumu ambayo anaishi. Ingawa mwanzoni anaonekana kama mtu ambaye hajali sana watu wengine, lakini pia matukio ambayo yanafata yanaonyesha upande mwingine wa utu pamoja na ukarimu wake. Anaonekana pia ni mhamasishaji ambaye anabagua watu wa kujiunga nao, lakini pia ikiwa ni pamoja na hali ya majuto pamoja na woga wa kufa. Ukiachana na tamthilia hii ya Squid Game ambayo inavuna mavuno makubwa sana, yani kupitia umaarufu wa Choi Seung-hyun, ameigiza tamthilia nyingine kama vile movie ambayo inajulikana kama Iris ya mwaka 2009 ambayo asilimia kubwa ya Watanzania wanaifahamu hii movie. Katika tamthilia hii ya Iris ambayo ni tamthilia ya kijasusi, TOP ama Thanos anaigiza kama Vic ambaye ni muuaji hatari na wenye mbinu za hali ya juu. Uigizaji wake wa kutisha na kupendeza zaidi ulifanya awe maarufu zaidi kimataifa. So kupitia tamthilia ya Iris ambayo ilitoka mwaka 2009, muhusika ambao ni TOP ambao amecheza kama Vic alikuwa ni muuaji, lakini pia the way ambavyo amebeba uhalisia katika movie hii na the way ambavyo amecheza vizuri ulimfanya yeye kuwa maarufu zaidi na kuhusika katika movie nyingine kubwa kubwa zaidi. Lakini pia ameonekana katika tamthilia ya Taza ambayo ni The Hidden Card iliyotoka mwaka 2014. Katika movie ya 2014 ambayo ni ya Taza amecheza kama Daejil. TOP alicheza kama mcheza kamari mwenye kipaji anayejikuta akihusika katika michezo hatari zaidi ya udanganyifu. Filamu hii ilimpa nafasi ya kuonyesha mchanganyiko wa mazingaombwe pamoja na akili. Lakini pia bila ya kusahau TOP ameonekana katika tamthilia ya Commitment ambayo imetoka mwaka 2013 huku akihusika kama Myung Hong, jasusi kijana kutoka Korea Kaskazini ambaye amelazimika kufanya kazi kwa ajili ya kulinda familia yake. Lakini pia filamu hii inaonyesha uwezo wake wa kuigiza kwenye filamu za kihisia na pamoja na filamu za kisiasa. Lakini pia pamoja na yote, Mr. TOP kabla ya uigizaji alikuwa msanii wa muziki wa hip hop. So ukiachana na movie zote ambazo amezicheza, movie ambayo imetoka mwaka 2009, lakini pia ya 2014 alihusika katika tamthilia ya 2013 ambayo inajulikana kama Commitment, lakini pia anahusika katika ngoma kadhaa za hip hop ambazo amefanya akiwa nchini kwao, yani Korea Kusini. Mr. TOP ambayo ni Cho Seung-hyun alianza safari yake ya muziki kama rapa na mmoja katika wanachama wa bendi maarufu ambayo inajulikana kama K-pop Big Bang ambayo ilianzishwa mwaka 2006. Bendi hiyo ilianzishwa chini ya kampuni ya YG Entertainment. Kabla ya kujiunga na Big Bang, alikuwa na shauku kubwa sana ya muziki wa hip hop, akifanya kazi kama rapa wa mtaani, lakini pia kushiriki mashindano ya muziki akiwa kitaa Na vitu vingine kama hizo hapo ambazo zinafanyika katika nchi nyingi sana. Ukicheki hata Tanzania, wapo wasanii wengi ambao kitani unawakuta wakiimba freestyle wakiwa wanashindana na wasanii wengine, lakini pia hata nchini Marekani hiyo ni kitu ambacho inafanyika sana. So alikuwa na jina la kisanii ambalo linajulikana kama Tempo kabla ya kubadilishwa na YG. Umaarufu wa Big Bang ulikuwa vipi? Big Bang ni miongoni mwa makundi makubwa sana ambayo yamebadilisha kabisa tasnia ya muziki wa hip hop ambao ni katika upande wa K-pop. Wakiwa na mchanganyiko wa hip hop, R&B pamoja na pop music, walipata mafanikio makubwa sana kitaifa na kimataifa zaidi. Baadhi ya nyimbo ambazo ni maarufu za Big Bang zenye ushawishi mkubwa duniani ikiwa ni ngoma ya Fantastic Baby, lakini pia ilihusika ngoma ya Haru Haru, moja katika ngoma ambazo zilisumbua sana, lakini pia ipo ngoma ya Bang Bang Bang, moja katika kazi ambazo zilikuwa ni kama ngoma ya taifa. Sehemu yoyote ambayo unaingizana lazima unaikuta ngoma ambayo ilitrend worldwide, pamoja na ngoma kama vile Lies. Mr. T.O.P alichangia kwa uandishi wa nyimbo na kutoa mistari ya rap kwenye maeneo mazito kabisa, na sauti yake ya kipekee ya kina, uwezo wake wa kuwa rapa ambaye ana mtindo wa kipekee zaidi ambao umemtambulisha kama mmoja wa rapa bora zaidi katika nchi ya Korea Kusini katika upande wa K-pop. Lakini pia katika upande wa kazi ya solo, mbali na mafanikio ya Big Bang, T.O.P alianzisha kazi ya solo. Mnamo mwaka 2010 alitoa wimbo wake wa kwanza kabisa ambao unajulikana kama Turn It Up. Ngoma hii imesifiwa kwa mtindo wake wa kipekee zaidi pamoja na mvuto mkubwa. Mwaka 2013 alitoa wimbo wake mwingine ambao unajulikana kama Doom Dada, ambao uliangazia ukomavu wake wa kisanii kwa kutumia sauti na video ya muziki yenye ujumbe wa kisanii. So ukiachana ngoma ambayo ameitoa 2010 ambayo inajulikana kama Turn It Up, ni ngoma ya kipekee zaidi ambayo imekuja kuintroduce uwezo wake wa rap pamoja na kufanya muziki wa hip hop katika nchi ya Korea Kusini, ukiachana na kundi la Big Bang. Lakini pia mwaka 2013 alikuja na ngoma ambayo inajulikana kama Doom Dada, moja katika kazi ambazo pia ziliboost mziki wake na kumpeleka mbele zaidi, zilimfanya akuwe katika muziki wenye ujumbe zaidi wa kisanii. Lakini pia mwaka 2017 Mr. T.O.P alipitia kipindi kigumu sana baada ya kuhusishwa na matumizi ya bangi, moja katika mambo ambayo yalimweka kwenye matatizo ya kisheria pamoja na kidiplomasia katika tasnia nzima ya K-pop. Baada ya tukio hilo kutokea, alichukua muda wa mapumziko na hatimaye kurejea kwa kishindo kabisa katika muziki na uigizaji. So kufikia mwaka 2017 T.O.P athibitishe ya kwamba anaendelea kuvuka mipaka ya ubunifu wake baada ya mapumziko mafupi ambayo aliyachukua baada ya kesi yake ya banki na vitu vingine kama hizo hapa ambazo zilimchafua kwa watu wengi sana, lakini pia katika upande wa serikali. So alichukua mapumziko, lakini baada ya kurudi ilionekana ni moja katika watu ambao walirudi na kishindo kikubwa sana katika uigizaji pamoja na muziki. Mr. T.O.P alifanya ubunifu mkubwa sana katika uigizaji, lakini pia katika upande wa muziki. So amehusika katika season 2 ya Squid Game ya mwaka 2024 ambayo imetoka Disemba pale tarehe 26, lakini pia katika ngoma ya Still Life ambayo imetoka mwaka 2022 alionekana ni mmoja katika watu ambao walifanya poa sana katika ngoma ile pale. Hebu tuangalie katika uwanja wa comment. Ulimkubali player gani katika tamthilia ya Squid Game? Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G21TZ.